Naomba ujire. Hivi ni vitu gani hivi kama vitakataka hivi?
Dada.
Hivi umeoa vinini? Hmm? Umeoa vinini hivi takataka vya kuja kuniabisha kunilisha udongo unamsalimia nani?
Sasa dada, umekuja nyumbani unakataa salamu, umekuja na pesa nitumia unakataa salamu. Ndio nini sasa?
Nitoe taarifa. Nitoe taarifa. Mimi nikuletee dawa ya kienyeji, nitoe na taarifa. Eh?
Alafu dawa ya kutoa mimba hii mke wangu.
Ndo kaniletea dada yako sasa, ili mimi nile hiyo ikomaze mimba. Naomba ongea naye wewe, maana mimi nimeshindwa.
Kwa hiyo kwamba dada, yani lengo lako wewe ni kutoa mimba yangu mimi, si ndio?
Kwa hiyo na wewe ameisha roho. Huyu mwanamke naomba unisikilize.
Kumbuka hiki ni kisamvu, nisikilize. Hii ni dawa ya kutoa mimba. Yaani lengo lako wewe kwamba hii mimba itoke mimi, si ndio?
Elewa nini?
Huyu ni mke wangu na hii ni mimba yangu. Lengo lako ni nini wewe?
Yaani wewe ina maana kukaa mjini kote umeshakuwa kama mjini. Hiki kisamvu si kwa ajili ya mtoto huyu, akila wali kisamvu anakikuta tumboni.
Na hii hapa ni nini?
Kwa hiyo nianze kuchambua dawa.
Chambua, mwelewane.
Hiki ni kisamvu na hii hapa ni nini?
Mwelewane, elewaneni hapo.
Hii kuchanganya na mwarobaini, hii ni nini?
Elewaneni.
Kumbe kukaa daa huku kumesha kuharibu, si ndio?
Ha?
Dada, nimetoka nyumbani nikasema sihitaji shari na familia.
Eh.
Nimekuja Dar es Salaam, unakuja kunitafuta.
Eh, sasa unaniongelea Ruswahili kwa sababu unaongea Ruswahili wa kukaza kwamba nisikuelewe. Huyu mwanamke kwanza hana elimu nilivyomfuatilia. Unaoa mwanamke ambaye ana elimu, tumpeleke akaongee na akina nani Bukoba, hilo tumelivumilia. Bado naleta dawa. Huyu mwanamke ananizuri. Nilichoyo. Cheki ninaficha miogo kwenye nini kwenye sehemu nyeti. Mnakula wawili.
Sikia, sikia wewe. Tumenunua kwa pesa yetu sio wenyewe, sawa? Hata ukipewa ndizi wewe uliziki. Kwamba huyu mwanamke wangu kisa hajasoma, basi ndio hawezi kunizalia mimi, si ndio?
Oh. Yaani wamemroga.
Mke wangu, naomba umvumilie. Kama nilivyokuambia wanapenda sana sifa hao.
Angeenda. Ana mimi
Sisi ni Wahaya mama.
Naomba uniazime simu niongee na mama nimueleze haya kwamba umeisha rogwa.
Sina salio kwenye haya. Mke wangu, naomba mimi niondoke zangu. Kuna gari pale na nini, niache na gari yangu site. Naomba tena mimi siwezi kuja tena hapa. Kama naondoka leo leo, mwacha tuondoke. Maki kaja kwa shari.
Mwambie, mwambie.
Wewe umekuja kwa shari dada. Mimi sikutengi, sikutusi, sifanyaji kwa sababu ya mwanamke wangu, hapana. Ila wewe uje kwa mema.
Amebeba tembo humu tumboni. Mbona kama ni mchoyo? Sijara toka nimetoka huko jamani.
Chakula chote.
Miogo anaficha huku.
Naomba mpikie hizi mboga zake atakula.
Sawa.
Kula mke wangu.
Ah.
Unajua una mimba sawa? Nakuta na matunda nikirudi usijali.
Ah.
Ila huyu naomba kama atataka kulala, aende kulala geti.
Ah.
Achelewe kuchoma moto nyumba yetu.
Hiki kimimba gani?
Sawa babe.
Dada, naomba naondoka.
Huyu mtoto sio wa kwako, mizimu imesema.
Nikisikia lolote kuhusu mke wangu, nisikilize. Masuala mizimu ni nyinyi na familia yenu. Mimi nishatoka kwenye ile familia. Naomba mnitoe.
Choo, kumbe amerogwa hivi ningejua singe.
Mke wangu, kikitokea chochote naomba nipigie simu.
Sawa babe.
Na ukata masikio dada. Wala sitojali mdogo wangu.
Kwa hiyo sasa tuviongee vizuri. Kwa hiyo umemroga ndugu ya nanili ndugu yangu.
Amekwambia uondoke, usikii?
Mimi siondoki.
Umekuja mjini kwa pupa.
Siondoki.
Uondoke. Utakula hiki kivumbasi mpaka ushibe. Yaani tunakuchemshia leo, kesho nakukaangia. Kesho kutwa nakuwekea mboga na ni nyanya. Kidogo nakuwekea kitunguu. Hiyo hiyo bajeti utakula na utakula peke yake maana si na unga. Yaani uje na kivumbasi afu uje usikie njaa upewe chakula ule. Kuna wazimu ni?
Sijai kujua kama mwaya anaweza akazalilika hivi.
Uondoke, hatukutaki. Nenda kwenu. Tuwapigie simu akuchangie nauli au hamna hela?
Siwezi kuondoka, labda kwanza mama akaongea na mizimu pale. Mizimu inasemaje kuhusu wewe? Siondoki mpaka mizimu itoe majibu.
Kwa taarifa yako utalala nje. Kwa sababu hapa sikuoneshi chumba changu, hilo la kwanza. Na la pili, naenda kulala kwa Hadija. Kwa hiyo utakaa hapo mpaka utakapojisikia kunyanyuka utafute pa kwenda, utaenda. Na huku usiku kuna mizimu inayotokea live na vibaka juu. Utajua sasa umebakwa na mizimu au vibaka. Takataka hujasoma. Ulifikiri kaka yako anasei, kaka yako haongei kwangu. Maana na mimba yake. Sijui na kizazi cha kubahatisha.
Mbeba tembo.
Bibi yake kijijini. Yule anayemiliki mizimu ndio yuko tumboni. Hivi bwana. Hapa nimeagiza chips mayai. Unazijua chips? Ukuta hata zijui. Mshamba huyu. Chips unazijua? Hey!
Jamani, sasa rekodi chaisha.